Sisi kama speaker lazima tukae chini tulete sheria ambayo itakuja kurule hii bunge. Na wakati mimi nilikuwa speaker hapa hata kitambo, wakati nilileta kubana kwa hii bunge, the same same people wanaanza kulia ati engineer, hii uongozi yako ya speaker ambayo mlikuwa mbaya ati mnabana watu. My friend, banning bado itarudi kwa hii bunge. Hatuwezi kuona ujinga inafanyika kwa hii bunge. Mtu anakuja kutusi viongozi, unatusi watu, pia wanakuwatch, wanakuangalia hapa.
Hii bwana, hii ni mbaya.
Mimi tumeangalia sisi ya Jacaranda, haswa wale ambao wanapiga sisi hapa. Wengi wao hawana future.
Goons.
Wengi wao wamekuja Jacaranda kutafuta pesa. Lakini kuna ndugu yake kama huyu ndugu yake ambaye ametoka hapa. Anaongea mzuri because anajua siku moja atakuja kukua kiongozi. Naenda kuja kuchagua kama unaruhusu matako ya watu.
Nani?
Ati matako. Ati my friend, lazima tujifundishe siasa ya heshima.
Kwanza ya mama yako.
Lazima ujirespect wewe wenyewe. Sasa kama unatusi watu hivi, which means unaweza tusi mpaka baba yako na mamako. Kwa hiyo ina heshima bwana. Ndio hata mtu ukiona hapa anaona at least wewe ni mtu ambaye alifundishwa na umeenda shule. Yeah, hii bunge utakuja kuona. Hao the same same people nyinyi mtakuja kulia hapa. Ati yo, engineer umeweka sheria imekuwa kali sana. Kwanza huyu mtu ambaye amefanya hiyo jambo tunaenda kudiscuss na president na ofisi, yeye atakula basi sijui ngapi. Yeah. Wacha niingie kwa siasa. Dakika moja tu. Wacha niongee kwa siasa sasa, dakika moja tu. Umejua tumesupport viongozi Kenya hii. Na tumesupport ama governors, tumesupport president, tumesupport MPs, tumesupport au hata paka MCA. Lakini kitu ambacho nakuja kwa hii bunge nastukaga sana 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 hapa vile niko hapa. Unapata kiongozi ambayo amekaa kwa uongozi. Yeye hakuna kitu ambacho anaonyesha wananchi ati mimi kama mbunge, mimi kama senator, mimi kama governor nimefanya 1 2 3 4. Nao ndio kustaria mbele kusema Ruto lazima aende term mbili ama Ruto lazima aende nyumbani. Kwani sisi vile tuko hapa hatuwezi kuwa viongozi? My friend, so umeenda shule? Hiyo karatasi yako inakusaidia nini? So lazima utumie your common sense. Ndio nakwambia tukue chonjo this time round. Mimi nikikuja kama engineer nikitaka MCA pale kwetu ama my friend, lazima uniambie engineer utafanya sisi nini? Na mahali ambao unafanya kazi. Kwanza lazima nikwambie ule Onyango nilipeleka kwa Muhindi. Huyu nilipeleka mahali fulani hata kama ni wawili. Ndio at least ionekane wewe ni kiongozi ambao unaweza lead watu, kesho upe watu kazi, watu waende shule. Lakini ukiona ati wewe unaona kama ndugu yangu amekuja hapa, huyu mnaona ati amekuja na pesa. Ameiba Nairobi, amekuja nyumbani. My friend, mtakulwa yote. Mtakulwa yote. So this time around 2027, mimi ndio mbona nasemanga Jacaranda hapa kila siku. Wacha nisome na Ruto. Because mimi najua uzuri ya Ruto na ubaya yake. Because ako kwa kiti. Najua ukifanya hii Ruto anakasirika. Ukifanya hii Ruto anafurahi. Badala nilete Gachagua ambayo sura yake sijui inakaa aje. Hiyo si matusi. Hiyo si matusi.
Hiyo sio bado.
Gachagua haujui. My friend, wacha kuweka mdomo.
Oh, umeona umetereza.
Haujui.
Endelea.
Haujui Gachagua anakaa namna gani? Tabia yake sijui.
Na koti yake.
Koti wacha na matusi. Koti si matusi. Koti yake sijui inakaa aje. So nikisema Gachagua historia yake najua kidogo because mimi sijai kuwa na kufurahi ati nisome vitu za Gachagua sana, ati nijue Gachagua sana because sina interest na Gachagua.
Unasikianga ni mtoto wa Maumau.
Kitu ambayo najua na Gachagua, Gachagua aliamka asubuhi akaanza kufukuza sisi Kware, mnajua. Gachagua aliamka asubuhi, yeye wakati ndugu yake aliaga, akachukua mali ya ndugu yake, akanyang'anya ndugu yake.
Na ujue ni mtoto wa Maumau.
Gachagua aliamka asubuhi, akachukua mtoto ya ndugu yake, akaweka jela. Hiyo ndio msio najua kwa Gachagua. Na umejua hana uongozi. Wacha Gachagua akuwe president. My friend, utaambiwa hautatembea na mguu, utaanza kutembea na kichwa.
Unalala saa 10 na
Hiyo ndio tuta train. Kama hujui unatrainiwa uko shule. Unaona? So, mimi nataka niwaambie hapa.
Siasa ya 2027 haitakuwa vile mnafikiria hapa ati mtu atakuja na pesa mwake ati mfurahie, kuja ulete tukule. Lakini kura ambayo tutakuja kupiga itakuwa tofauti sana sana. So my friend, ndio maana naambia Kalonzo Musyoka.